Habari ndio hiyo watu wangu, tulieni, wacheni pressure. Najua mnapenda umbea, najua nyinyi mnapenda kwenye chai inasaviwa. Leo ni mimi nawaekea chai. Tulieni, kuweni wapole, niwapeleke na mtaratara, step by step. The plan is finally revealed. Najua unataka kujua ni plan gani na ni nani amereveal. One and only Obinna. Kuna plan yake na Dem wa Facebook ambayo ameweza kui reveal pale na itakushtua sana, itakushangaza zaidi sana. So stick around, don't click out of this video mpaka ufike mwisho. Na najua kitambo ufike kule mwisho utakuwa umependa. So wenzangu, if you are new here, subscribe, like, comment and share. To my new subs, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support my work. Really, really appreciate you so, so much. Manze, kama si nyinyi singekuwa hapa, najikaza na pia nyinyi mnajikaza zaidi yenu. So wadau, nadaisha hivi, nadaisha hii story tuanzie hapa. Cause hii maneno yote imeanza after Obinna amereveal mtoto Hela pale. So after Obinna ameturevealia mtoi kasichana karembo, katoto karembo mali safi ambako kanaitwa Hela na mamake pale anafahamika kama Tali. A lot was, yani a lot happened, a lot was said. Yani mambo mingi tu ilifanyika, ilitendeka at that time, na bado sai bado inaendelea, si ati imetulia. Bado tu kuna huo mchemko wa maneno hapa na pale. So guys, immediately after Obinna amereveal mtoi wake, hii side ingine Dem wa Facebook pia alikuwa anarushiwa mawe zake pale. Wengi walikuwa like, oh baby, oh ulilala, ona sasa Obinna tena ashapewa mtoto kwingine, ungekuwa ushampea umshike na hiyo. Wadau, tulieni, tulieni tu kidogo, niwapashe kidogo. Mimi kulingana na vile naonanga Obinna na nimeishi kumuona, kama kuna mtu kwa hii dunia ana respect, kuna tu wake wawili ambao anawaheshimu tena zaidi. Sisemi wengine hawaheshimu, anawaheshimu, but hao wamepewa ile heshima ya hali ya juu. Mamake Obinna na mrembo ambaye anafahamika kama Dem wa Facebook. Kama kuna mtu Obinna amempea heshima ya hali ya juu, Dem wa Facebook. Dem wa Facebook. Obinna ana respect sana huyu msichana. Na basi ingekuwa like Obinna na Baby ati walikuwa wanapatana waingie kwa relationship wapate watoto, ingekuwa isha happen kitambo, hata ingekuwa ishajivuta hivi. But you know why? Unajua ni kwa nini watu wanashindana kusema oh alijivuta, oh akumpea akapewa kwingine. Baby alikuwa na dream. Baby alikuwa focused. Baby alikuwa anajua kitu anataka. Yani alikuwa anajenga future yake. Hakuwa amekuja hapa juu ya mapenzi. Na hakuna siku ashaikuwa kwa uhusiano wowote na Obinna. Hata nyinyi wenyewe mnajua. Ile kitu yuko na ule msichana ni vile tu hii familia yote ilimkaribisha kwao, akakuwa one of them. So kukaribishwa kwa familia watu ama familia watu kukupenda zaidi haimaanishi that ati utaolewa kule, ati utakuwa na uhusiano wa mapenzi na wale wanaume watakuwa kwa ile boma, haimaanishi vile. So watu wengi wamechukulia kitu serious mpaka Obinna tu amesha reveal mtoi, wanaanza kuambia Dem wa Facebook, wewe ulilala class. Ulilala class, na nimeona wengi wanasema hivyo. Wewe ulilala class. Mara wengine wanasema, oh, Obinna wewe ulitumia Dem wa Facebook, sasa umeshaenda umepeana mtoto kwingine ukamwacha. Pia Obinna si mjinga. Obinna anajua kitu alikuwa anafanya. Ningekuwa ni mambo na mapenzi, angeshindwa hata na Dem wa Facebook, angekuwa kitambo ashakafunga kitambo sana. But that was not the hiyo ilikuwa goal yao. Hiyo si ile kitu walikuwa wanataka kwa maisha. Walikuwa na mipango zao. Na juzi muliona tu pale kwa show. Juzi nyinyi mwenyewe mlijionea pale kwa show after this guy by the name Yaga alipofika pale akaanza kusema oh, boneless, nyashless. Obinna alisimama, alimsimamisha tu, alimwambia no, let us not go into that direction. Because of course ana respect mrembo, hataki kum heartbreak. You know how watu washaeka like hiyo ilikuanga like ni oath, kitu fulani tu washakuliana like ile time Obinna alisema mimi siwezi taka kukasirisha baby, baby naye akasema siwezi taka kuona Obinna akiwa amekasirika nini nini. Kiapo.
Inaitwa kiapo. Na usingoje ati kuja kuona Obinna na Baby wamepigana, juu wamefanya nini. Shida yenu ni mkishaona wametulia mnadhani that mambo iko sawa. Au watu waonyesha zile vitu wenyewe wana kwa mtandao ni zile vitu ambazo wao wenyewe wanataka nyinyi mzione. Vitu zingine zenye hawataki mzione, hawezi taka hata nyinyi mzione. Uzifanya huko behind the camera huko wakiwa wao wawili. Au watu wapigiana simu. Si ati mtu akipigiwa simu ama maybe aletewe gift ati kila saa atashinda kupost nini nini. Hiyo post ile time ana feel like, ah, nataka watu wangu pia waone kitu nimeletewa. Ni vitu mingi wanafanyiana but hawaonyeshani. That's why niliwaambia mtachanganywa mpaka mchanganyike, mchanganyimixiwe kabisa. Eh? Hawa watu wanajua kutumia kila watu wanajua kucheza na minds zetu kabisa. Mliona? So juzi hata I think hata mwezi imeisha kweli, yani kama mwezi imeisha. Kama imeisha ni mwezi moja tu na kama wiki hapo. Obinna alipiga demo Facebook live on camera. Yaani hizi vitu wao hufanya inakuanga kutuhakikishia that oh we are together, sisi tuko sawa nini nini. Wakishatulia ile time una feel like hey, wamekosana, ile time mmeanza kusema sema hawa wamenyamaza kwani walifanyana nini? Hiyo sasa ndio ile time wanawakumbusha, wanawa remind, inakuanga kama reminder. You know what guys, we still together, we still friends. No, yo. Yes. Na urafiki yao sidhani itaisha sahi. Na niliwaambia tu kwa my previous video, then mtu kupata mtoi na wewe ulikuwa beshte yake imaanishi that your friendship ends ama will end. No. Watu hupata watoto na marafiki zao wenye hawana na wanaendelea tu na ile urafiki. Hata najua maybe Obinna mwenyewe atakuja invite them on Facebook wake akuja kuona mtoto. Na mkae rada si mnajua ni nini, ni lini? Next month. Yes, next month. Mnakumbukanga ile event ilikuwa inasemekana ya demo Facebook. Nyi kaeni tu rada. Kaeni tu rada. Be ready. A lot more is coming. A lot more ina happen. Ni mtajionea tu. Mtajionea. Na pia okay, nataka kuambia watu wenye wanaita Obinna sijui Father Abraham. Sijui wengine ndio wanamwambia, sasa Obinna mahali imefika bana. Wenda tu fanya family plan, enda fanya tu vasectomy. Vasectomy ni mara ngapi umesikia Obinna akiongelelea? But watu wengi sasa wamemwambia Obinna, wao wenyewe ndo walikuwa against Obinna, Obinna akisema that yeye anataka kufanya vasectomy and watu wakamwambia no no Obinna, don't do that. What if upatane na mtu and then yeye anataka mtoi, sasa mtafanya nini? Na kwa sasa huyo ndo Mungu alikuwa anasema sasa muishi naye, what will you do? Don't do it. Sahi wako hapo sasa wanamwambia place imefika Obinna, just go for it, do it bana, this is too much. Mtoto watano from another different mama bana, this is too much. Hivyo ndo watu wanawaambia, but guys, mi nilisema as long as Obinna ako stable, as long as anaweza lisha watoto wake, asomeshe watoto wake, asomeshe wenye si wake, that means this guy ako stable and anaweza fanya kila kitu. So yeye kupata mtoi sioni ikiwa big issue, sioni ikiwa big deal. Unajua angekuwa kwa ile situation haizi hata lipia watu anaombaomba ni nini hapo, tungesema sasa Obinna wewe enda funga hiyo kitu sasa, enda umeharibu, funga hiyo kitu kabisa. But sasa hatuwezi anza kumwambia oh sijui nini nini. Leave Obinna alone. Leave him alone, wacha nenda maisha yake kabisa. Yes, so mimi sina mambo mingi, but mjue hiyo urafiki yao ni ya kudumu. Urafiki yao ni ya kudumu. Na by the way, Leslie ametulia, ni yeye saa ingine utakanga kutokea naongelelea vitu kama hizi. Of late sijamuona kwa any interview, but maybe anajua vile sahii mitandao iko. Akitokea tu kila mtu atakuwa anamuuliza, unasemaje kuhusu brother yako amepata mtoto mwingine nini nini? Of course, Obinna ni brother ya Leslie na Leslie alikuja kuongelelea brother yake vibaya. Of course atamsupport because tunajua mtoto ni baraka na mtoto ni innocent, hana makosa. So guys, mimi sijui mnafikiriaje hao watu wenye wanaita Obinna Father Abraham au wengine wenye wanasema that dem wa Facebook alilalisha, angefaa apatie Obinna mapema ampe mtoto nini nini. What do you think about those people? Unadhani wanafikiria kweli? Unadhani wanajua kitu inaendeleanga kati ya Obinna na dem wa Facebook? Hebu mniambie pale kwa comment section. Kwa kila saa kitu ikifanyika, dem wa Facebook alifanya hivi, dem wa Facebook ulilala, dem wa Facebook ulisijui ulitumiwa, sijui nini. It's The ball is it's on your side now. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane tena kwa the next video and make sure you share this video ifikie watu wengi. I love you guys and let's meet.